Yes, habari za asubuhi Mtanzania popote pale ulipo, ikiwa hii leo ni siku tulivu kabisa ya Ijumaa, Aljumaa, Machi 22, 2024, nikukaribishe sana katika udondozi wa magazeti tukapate kufahamu habari kubwa ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Na kama ilivyo ada, leo hii utakuwa nami Amedeo Sisome na kusi subscribe Tupo Digital ili kuwa wa kwanza kupata habari mpya na taarifa mpya kila mara kila tunapoziweka. Ninaanza na gazeti la Mwananchi. Mhariri anasema siri utekelezaji wa taasisi mpya. Mchengerwa awatoa hofu wa Tanzania, akieleza serikali ilivyojipanga kwa utekelezaji wake ikiwamo kuajiri walimu wapya 11,000, ataja sababu fursa taasisi mpya, akipinga hoja ya dini. Huyu ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa akielezea, akipangua hoja kwa hoja namna ambavyo taasisi mpya itakavyofanya kazi. Lakini wadau walishaanza kulalamikia kwamba vipi mnachanganya siasa na dini kwa sababu ya zile taasisi ambazo zilikuwemo kule, kuna divinity, kuna Christianity, alafu kuna Islamic. Sasa wadau wameanza kujioji, vipi tena mnachanganya siasa na dini? Sasa waziri Mchengerwa amenyoosha. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Mpango aweka rehani umakamu wa rais wake. Huyu ni makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango akizungumza hiyo jana katika wilaya ya Same kule mkoani Kilimanjaro katika ile siku ya misitu duniani pamoja na upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Hatari ya pochi kwa afya ya mwanaume. Habari hii utaipata vizuri zaidi katika ukurasa wa 18. Hawa ni wale wanaume ambao wamekuwa wana tabia ya kuweka pochi katika mfuko wa nyuma. Unakuta kaweka pochi alafu akaenda ofisini ameikalia muda mrefu au kaenda katika safari ndefu ameikalia muda mrefu. Sasa wanaume hatarini na sio vizuri tena kwa afya. Mambo saba matarajio ya Watanzania miaka miwili ya Samia Ikulu. Mtumishi wa ndani alivyomuua tajiri, kumbaka sasa kunyongwa. Binadamu wamekuwa wanyama kweli kweli. Hilo ni gazeti la Mwananchi, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Machi 22, 2024, na nikiachana na gazeti la Mwananchi ninakwenda kulishika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Dr. Mpango nitajiuzulu, atishia kuchukua uamuzi huo iwapo dash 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 dash. Hili ni gazeti la Nipashe. Habari hii kwa undani zaidi utaikamata katika ukurasa wa pili. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwepo kule katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ambapo alikuwa mgeni rasmi katika ile siku ya misitu duniani pamoja na kampeni za upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Sasa wanasema penye mengi pana vingi. Sasa Dr. Mpango nitajiuzulu atishia kuchukua uamuzi huo iwapo dash dash. Ili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vigogo 14 kizimbani mashtaka ya uhujumu, bilioni 2 yumo dedi. Yani fedha za umma wamezikwala, fedha za umma wamezichukua, wakaamua kwenda nazo kula ujana, wakaamua kwenda nazo kumenya nchi. Sasa basi kukiona cha mtema kuni. Kombi mpya za kidato cha 5 na 6 za gawa wadau. Soma habari hii zaidi katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa ninashika gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Miaka mitatu Ikulu, Samia shujaa mapato utalii, TANAPA waeleza mafanikio lukuki mwaka 2023 2024, wakusanya bilioni 340. Hayo ni mafanikio ambayo yamekuja kufuatia ile filamu ya The Royal Tour, lakini ndani ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sweden kuiunga mkono serikali ujenzi wa SGR, kutoa zaidi ya dola milioni 580 vipande viwili. Hii ni ile treni ya mwendokasi ile, Standard Gauge Railway. Mavunde atoa leseni uchenjuaji madini ya metal. Mpango aagiza Same Mwanga wapate maji. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango ameagiza wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro zipate maji safi na salama. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Nikielekea katika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, mhariri kwa wino mweusi mzito anasema mawakili, maafisa sheria watakiwa kuzingatia weledi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awaambia lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata haki bila kujali hali zao za kiuchumi. Ampongeza Rais Dr. Samia kwa namna anavyoendelea kuimarisha na kuboresha mifumo ya utoaji haki nchini. Sweden kusaidia ujenzi wa SGR. Habari hii pia tumeitazama katika gazeti la Tanzania Leo. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri wa ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa na biashara ya nje wa Sweden jijini Dodoma. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzania Yetu. TANAPA waongeza kipato kipindi cha Rais Samia. Polisi latoa tahadhari mikopo ya mtandaoni. Yaani ni leo unakuta kwamba zimejitokeza kumekuwepo na wimbi la kampuni ama taasisi mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii ambalo wenyewe wanatoa mikopo. Unasikia mtu anakuja anasema tunatoa mikopo, jaza namba zako za simu, jaza sijui na nini, jaza na kila kitu, jaza taarifa zako, jaza nyumba, sijui jaza na nini, alafu tunatoa mkopo wa bei nafuu kabisa. Tunatoa mikopo mingine ambayo haina riba kabisa. Basi mtu unajaa, unatoa fedha na nini, au unatoa vitu vyako, alafu baadaye wanaingia mitini. Sasa polisi limetoa tahadhari mikopo ya mitandaoni. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu. Serikali yaelezwa kuongeza nguvu mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, ninaelekea katika gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndiyo kesho yetu. Mhariri anasema uwekezaji wa Samia sekta ya elimu umelenga kizazi kijacho, matunda yake kuonekana miaka 6 ijayo. Picha kubwa ikimuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Mheshimiwa Adolf Mkenda. Atoa shilingi bilioni 35 kutatua kero ya maji. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, apongezwa kwa kumwaga vyeo vingi jeshi la polisi. Mpango kumwakilisha rais mkutano wa SADC. Apofuka kwa kutumia mkojo kutibu red eyes. Tunajua hapa katikati kuliibuka ugonjwa wa kuumwa macho na macho yakawa mekundu. Sasa huu ugonjwa ulifahamika kama red eyes, kwa hivyo watu walikuwa wakipeana ushauri mbalimbali, bana tumia kinyesi cha ng'ombe, bana sijui tumia makaratasi gani, bana sijui tumia majani ya ndulele, bana sijui tumia mkojo. Sasa huyu alishauriwa kutumia mkojo na akaenda kutumia mkojo, sasa amepofuka macho. ACT yagaragazwa udiwani Kigoma. Miili ya waathiriwa Shakahola kuzikwa. Miili ya waathiriwa Shakahola kuzikwa. Hilo ni gazeti la Uelekeo, na nikiachana na gazeti la Uelekeo naelekea katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Mhariri anasema TANAPA wamwaga data mafanikio mapato watalii, idadi ya watalii yazidi kupaa wafikia milioni 1,500,000, bilioni 1,514,226 kwa mwaka 23/24. Wakusanya jumla bilioni 340 mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu. Wapokea wawekezaji hifadhi za Ruaha, Mikumi na Saadani kutokana na filamu ya The Royal Tour. Kamishna Kuji amshukuru Rais Dr. Samia kwa maelekezo yake yenye mchango katika sekta ya utalii. Mchengerwa hadi kufikia Oktoba, changamoto mwendokasi itakuwa historia. Wananchi 1404 waathirika na mafuriko mvua kubwa wilayani Kilosa. Dr. Mpango ataka azma ya Rais Samia maji safi kwa wananchi itekelezwe kwa vitendo. Hii ni kutokea kule wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ameagiza Same na Mwanga zipatiwe maji safi na salama. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Na nikielekea katika gazeti la Dira ya Mtanzania, TANAPA yavuka malengo ya kusanya bilioni 340 ni ndani ya miezi 6. Kamishna Kuji ampongeza Rais Samia kwa kuwawezesha mafanikio hayo, ikiwemo filamu ya The Royal Tour. Ni ongezeko la asilimia 94, kuongezeka kwa wigo wa shughuli za utalii wa Puto Faru, michezo waongeza idadi ya watalii. Hapa habari Habari picha kubwa, picha ni kubwa hii hapa ikimuonesha kamishna wa uhifadhi wa TANAPA Musa Kuji. Mchengerwa asema tatizo la mabasi mwendokasi litabakia historia kufikia mwezi Oktoba. Dr. Mpango ahamasisha utunzaji wa misitu na mazingira kwa wananchi. Mafuriko Kilosa yaathiri watu 1404. Habari hii imeandikwa katika magazeti karibu yote, hii habari ya mafuriko Kilosa. Lakini habari ya TANAPA kuvukia malengo ya kukusanya bilioni 340, habari ambayo imeandikwa karibu katika magazeti yote. Tanzania yaandika historia kuwa na mgodi wa madini Tembo. Hilo ni gazeti la Dira. Na nikielekea katika gazeti kule katika kurasa za michezo sasa, gazeti Mwanaspoti, Mwariri anasema nini kimemkuta Stars kiulaya Ulaya, Bulgaria na Tanzania ni siku ya leo saa 10 jioni katika ile kalenda ya FIFA. Pacome Aucho liwake inyeshe yao akabidhi jezi, wawili waanza kukiwasha. Bruno uso kwa uso na tajiri United. Huyu ni Bruno Fernandes, kiungo na nahodha wa Manchester United, anatarajia kuonana uso kwa uso na tajiri. Gazeti Spoti Leo, Amrouche ahesabu siku Stars ikiwa mzigoni leo, kazi ipo, Pacome yao njia panda. Mashabiki wanunuliwa tiketi kuiona Mamelodi. Hii ni katika ule mchezo wa robo finali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Jumamosi Machi 30, 2024, ambapo tunaarifiwa mzunguko ni bure kabisa. Bayern Mourinho kuna kitu kitatokea. Bayern Munich Mourinho kuna kitu kitatokea. Tufahamu ya kwamba sasa hivi bwana Bayern Munich wanapitia matokeo mabovu sana katika ligi kuu ya soka pale nchini Ujerumani, Bundesliga. Lakini pia Jose Mourinho ni jobless sasa hivi, ni kocha ambaye hana kazi. Paul kurudi na medali ya shaba michezo ya Afrika. Pawasa atoka na somo michuano ya COSAFA. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Yetu michezo, robo fainali mabingwa Afrika Simba Yanga za tangaza kiama, Tottenham Arsenal za muinda Rafinha. Huyu Rafinha ni mchezaji wa FC Barcelona ambaye amehusishwa kutimkia katika vilabu vya bara Asia kule, hususan katika nchi ya Saudi Arabia. Inaonekana sasa hana mipango tena ya zaidi na klabu ya FC Barcelona. Sasa Tottenham na Arsenal zote kutokea jijini London ya kaskazini zimeonyesha nia ya kuisaka saini yake. Manchester United kusaka mrithi wa Casemiro. Sport uelekeo, Yanga yatoa ofa kwa mashabiki wake. Jukwaa la mzunguko kwa Mkapa ni bure, yani free boat, yani kitonga kuna kuwaona Mamelodi na Young Africans. Kesi ya Mario yapigwa kalenda. Clara Luvanga ang'ara ligi ya wanawake Saudia. Hilo ni gazeti la Spoti Uelekeo. Gazeti la Wamachinga, mashabiki kuingia bure kwa Mkapa. Yanga na Mamelodi Machi 30. Wambura Stars wataishinda Bulgaria leo. Sawa, hilo ni gazeti la Wamachinga Sports. Na nikielekea katika gazeti la Mwanahabari, Yanga Mamelodi mashabiki kuingia bure, kiingilio kawaida Simba na Ahli shilingi 5,000 Machi 29 Dar es Salaam. Wao Yanga wameamua kuingiza bure katika mzunguko. Gazeti Majira, Gamondi do or die, Mamelodi hatoki kwa Mkapa, mashabiki wa Yanga kuingia bure uwanjani, free boti Kitonga kwa Sadala ganda la ndizi. Stars kuikabili Bulgaria leo FIFA Series. Hilo ni gazeti la Majira. Na nikimaliza katika gazeti la Dira ya Mtanzania michezo, kiingilio cha chini Simba na Ahli ni shilingi 5,000, 5,000 tu unawaona Simba na Ahli katika mchezo wa robo fainali, mchezo ambao unataraji kupigwa Ijumaa ijayo kama leo Machi 29. Karia bado vipindi viwili kugombea urais TFF. Huyu ni rais wa TFF Wallace Karia anasema bado vipindi viwili kugombea urais TFF. Kwa hivyo jamaa bado yupo sana rais. Tabora United yavunja mkataba na kocha Kopnovich. Katika gazeti la Nipashe, VAR kutumika ligi kuu bara 2024 2025 itaondoa utata kweli. Kama nikiangalia lile goli lililofungwa juzi na timu moja hivi ikicheza na Young Africans alafu likakataliwa, najiuliza vipi ingekuwepo VAR ama goal line technology? Je, Goli la tano la Yanga lingekubaliwa? Yanga yatuliza presha mashabiki ni kuhusiana na afya ya nyota wake Aucho, naye kimeeleweka. Na kwa nukta hiyo sina la ziada kutoka katika udondozi wa magazeti siku ya leo Ijumaa tulivu kabisa, ikiwa ni Machi 22, 2024. Nikutakie asubuhi njema.